China Jumanne ilirusha satilaiti ya mwisho ya mfumo wa kuongozea wa BeiDou, jambo ambalo linaonyesha kukamilika kwa uendelezaji wa mfumo huo nchini. Je, BeiDou ina uhusiano gani na Mwafrika wa kawaida? Na ni jinsi gani itahudumia maisha yako katika pande mbalimbali? Kila siku baada ya kuamka tunakunywa chai, na inawezekana kuwa mikate unayokula inatengenezwa kwa ngao iliyovunwa na magari ya kuvunia yasiyo na dereva yakiongozwa na BeiDou. Baada ya kula chakula, unapanga kwenda kazini. Kabla ya kutoka nyumbani, unaangalia utabiri wa hali ya hewa kwenye simu yako, na BeiDou inaweza kukupatia huduma hiyo yenye usahihi mkubwa. Halafu utajua leo unalazimika kubeba mwavuli au la. Na hata BeiDou inaweza kutoa tahadhari ya kutokea kwa maafa na kulinda usalama na maisha yako. Baada ya kutoka, ukipanda daladala au matatu, BeiDou inaweza kujua mahali pa kila gari, na ukiona kibao cha kidijitali chenye vituo, utaweza kujua basi lijalo litafika baada ya dakika ngapi. Na kama ukiendesha gari binafsi, program za kuongoza safari zinazotumia huduma za BeiDou zinaweza kutusaidia kukwepa msongamano wa magari. Sasa unatoka kazini na kurudi nyumbani. Baada ya kula chakula, unataka kutazama televisheni na unapata habari moja inayohusu kulinda wanyamapori. Kwa kutumia mfumo wa BeiDou, kila mnyamapori anaweza kupandikizwa kifaa mwilini mwake cha kujua mahali pake alipo. Halafu walinzi wanaweza kujua mienendo yao ili kuzuia vitendo vya ujangili. Mbali na kutoa huduma za uongozaji safari, BeiDou pia inaweza kutoa huduma nyingine nyingi. Kwa mfano, BeiDou ina vitu maalum ambavyo havipo kwenye GPS. Kile kinachoonekana waziwazi ni ujumbe. Wateja wanaweza kutumiana ujumbe mfupi kwa satilaiti. Bila kujali wewe upo katika jangwa au bahari, BeiDou inaweza kutoa huduma za uokoaji wa maisha yako. Kama alivyosema msanifu mkuu wa mfumo wa BeiDou, Bwana Sun Jiadong, mipaka ya matumizi ya BeiDou ni kufikiria tu.